Uvimbe kwenye kizazi huwa tu hauji hivi hivi, hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinapelekea mwanamke kupata changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Haijalishi kwamba ni uvimbe wa aina gani, ni uvimbe nyama ama ni uvimbe maji, vyote huwa kuna sababu inayopelekea mwanamke kupata uvimbe katika mfuko wako mzima wote wa kizazi. Na changamoto ya kwanza kabisa ambayo inapelekea mwanamke kupata uvimbe kwenye kizazi ni maambukizi ya PID. Yaani mwanamke ukiwa na maambukizi ya PID ya mara kwa mara hupelekea uvimbe katika mfuko wako wa kizazi. Lakini pia changamoto ya pili ni changamoto za hormone imbalance. Wanawake wengi ambao changamoto za hormone imbalance hii inapelekea mwanamke kupata changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Hivyo basi, kama mwanamke ambaye anapitia changamoto za hormone imbalance ama maambukizi ya PID, ni vizuri ukajitibia mapema ili kuweza kuondokana na madhara ya uvimbe katika kizazi ambayo itakupelekea ugumu wa kuweza kushika mimba. Lakini pia ile confidence, sababu unakuwa haujiamini kutokana na ile hali ya uvimbe, tumbo linakuwa linajaa, na ukiwa na uvimbe tumbo huwa linajaa sana, linajaa gesi, kwa hiyo unakuwa haujiamini sana. Kwa hiyo ni vizuri ukajitibia hiyo hali ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida.